Asante sana. Leo tunahitimisha lile zoezi la kutembelea vyama vya siasa kwenye uhakiki, na leo tunahitimisha kwa kutembelea Chama cha Mapinduzi makao makuu hapa Dodoma. Wametupokea vizuri kama mwaka jana na wametupa ushirikiano mkubwa katika ukaguzi. Tumekuta idara zote wanazohusika na masuala ya uendeshaji chama wapo. Kwa yale mambo tulikuwa tunahitaji wametuonyesha na tumeridhika. Tulikuwa tunaulizia masuala ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, zile comments ambazo walitoa mwaka jana kuhusu masuala ya fedha, wameeleza jinsi walivyotekeleza yale mapendekezo ya mkaguzi na sisi tumeridhika. Kwa kweli tuwapongeze kwa sababu wako serious katika masuala ya administration, wako serious katika masuala ya kutekeleza sheria na sisi tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu gani? Kwa ukubwa wa hiki chama, kwa majukumu waliokuwa nayo hiki chama, kwa maana ya kwamba hiki chama kina wanachama wengi ambao ni viongozi wa serikali. Hiki chama kina viongozi wengi wa chama wanasimamia utekelezaji wa ilani ya nchi yetu. Lakini pamoja na majukumu yote hayo ya kitaifa, majukumu ya kichama ambayo yana sura ya kichama na kitaifa, majukumu ya kichama ya ushindani wa kisiasa, kwa sababu walituambia pia wana wagombea kule kwenye majimbo uchaguzi mdogo Ukonde na wapi, lakini bado wamekuwepo hapa kutupa ushirikiano na bado wametuonyesha na wametupatia nyaraka nyingi tu za kutuonyesha jinsi gani wanatekeleza hii sheria ya vyama vya siasa na jinsi gani sio kutekeleza tu, wanaheshimu maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Msajili wa vyama vya siasa wanatoa. Nikupe mfano. Sisi sheria yetu inataka ofisi ya chama ionekane, iwe na nembo, imeelezwa hii ni ofisi ya chama, iwe na address. Lakini sasa hivi ukiona tu hapo nyuma makao yao makuu wameandika, wamefuata maelekezo yetu kuandika hii ni ofisi ya makao makuu ya chama cha siasa. Kwa yale ni mambo ambayo tunawashukuru kwamba tuliwaomba zile register za vikao vya chama wametupatia. Tuliwaomba nyaraka za chama, katiba, nini nini, tuone kama je tulizonazo sisi zinaendana na walizonazo wao. Kwa wametupatia. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru, tunawapongeza na tunaomba vyama vingine waige mfano huu, na kitu ambacho cha msingi kabisa ambacho vyama vingine wanatakiwa pia waige ni kwamba jinsi gani pamoja na ukubwa wake CCM wana uwezo wa kutunza na kuhifadhi taarifa ya mali zao.